Ambao tumeihitari leo hii, kusoma na kufahamu. Hii ikiwa na maana kusoma ni jambo na kufahamu ni jambo lingine. Wala watu wasije wakadhania kwamba kusoma na kufahamu ni kitu kimoja. Kwanza, yawezekana mtu akabahatika kwenda eneo la kusoma shule na kadhalika, lakini asitilie umuhimu huko kusoma. Na inawezekana akasoma, lakini Allah akampa mtihani wa kutofahamu. Haya ni matashi na magao yake mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo kuna haja ya kuielekeza jamii hili, kulikumbusha hili na kuwaweka katika mstari wa sawasawa wanajamii. Wataalamu wakaelekeza neno elimu. Nini elimu? Tukasema bwana fulani amesoma, yuna elimu. Elimu ni nini? Elimu ni tasawuru shay'i ala ma huwa bihi fil waqi. Wengine wakasema maarifatu shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi. Taarifi ziko nyingi, tunachukua ala al-ikhtisar ili tufike kwenye lengo. Elimu ni kukifahamu kitu kwa namna vile kilivyo kitu hicho katika uhalisia wake, ndiyo elimu. Anauliza mtu, waujua Masjidu Dawili? Anasema naam, naujua. Uko wapi? Pale raundi ya bauti kushoto hivi Kigogo. Haujui, hana elimu ya Dawili. Kigogo wapi unatupeleka? Kwa hiyo elimu ni kukifahamu kitu kwa namna vile ambavyo kitu hicho kipo katika uhalisia wake. Hiyo ni elimu. Elimu na kufahamu. Lakini tukigeuka kwenye neno ufahamu, ziko taarifu nyingi sana, tutateua mbili. Wapo wataalamu wamesema kufahamu ni husnu tasawuri lmaana, ndiyo kufahamu. Husnu tasawuri lmaana, hiyo ndiyo fahamu, ni uelewa ulio mzuri mno wa maana ya jambo fulani. Tukija katika dini, Allah subhanahu wa ta'ala anaposema jambo fulani, inatakiwa tuelewe maana iliyo sahihi, iliyo bora ya hicho kilichokusudiwa. Sio kufahamu ala al-itlaq, ni husnu tasawuri al-maana. Wengine wakasema, tutafika, wakasema ni jaudatu isti'dadi adh-dhihni lilistinbat. Hiyo ndio maana ya fahamu, ni jaudatu isti'dadi dhihni lilistinbat. Baada ya kukijua kitu kwa namna kilivyo katika uhalisia wake, sasa ufahamu, kufahamu nini? Ni jaudatu isti'dadi dhihni, ni maandalizi bora ya akili, kuiandaa vyema akili ili kuweza kuzalisha yatokanayo katika kile ulichokifahamu.
Kwa hiyo ile ziada unayotohoa kwenye ulichokisoma, ile ndiyo fahamu. Sasa ulijua, baada ya kujua ukafahamu. Mfano, Allah Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika Suratul Bayina, na sura nyingi yamekuja maelezo kama haya, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Kujua ni nini? Kujua sasa unaanza kwenye elimu. Allah Rabbul Izzati wal Jalali anasema, na hakuna walichoamrishwa wale Mayahudi na Manasara si kibaya, isipokuwa walichoamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, moja. Lakini pili, mukhlisina lahu din, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala dini yake katika huko kumwabudu, wasichanganye na malengo mengine. Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Na kuja hapa kwenye neno hili la mwisho, elimu na ufahamu. Elimu na ufahamu, tusome na tufahamu. Unaenda kuusoma Uislamu kwenye doti hii, wayutu zaka, lakini pia wasali, wafanye, lakini watoe vyao, watoe zaka, mali zao, kuwapa watu wasiojiweza, watu wahitaji. Hapa kuna ufahamu sasa, hapa ushaelewa sasa nini ufahamu wa hili, ndio alilmu walfahmu. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atuamrishe tutafute mali, at the same time aangalie pato letu eti tuwape wengine ambao sio tuliotafuta nao. Kuna kitu Muislamu anatakiwa asafirishe akili, akione ya mapenzi, uelewano na kusaidiana katika jamii, na muunganiko kati ya wanaojiweza na wasiojiweza. Kitendo cha kuwa watoa mali zako kumpa mtu, tafsiri yake umemjali na kumthamini na kumpenda, hata ukatoa vyako kumpa. Na yule anapopokea anatazama aliyetoa, akasafirisha akili yake mpaka anatoa mali zake kunipa, amenijali, amenithamini, amenipenda. Tayari tushaweka msingi bora na tofari juu yake ya kutengeneza jamii inayopendana na kushirikiana. Kuna target katika maisha ya Waislamu. Mara nyingi nimekuwa nikisema tunahitaji maendeleo ya Muislamu na Waislamu. Bahati mbaya kuna watu wanawaza na kufikiri maendeleo ya Muislamu kwa maana mtu mmoja mmoja. Uislamu unahitaji maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Mfano, angalia, rudi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na benki kuu ya Waislamu chini ya Rasulullah, na alipofariki Bwana Mtume, masahaba waliiendeleza benki kuu ya Waislamu, ikafikia kuendeleza mambo tofauti, zikatengenezwa wizara mbalimbali kupitia benki kuu ya Waislamu duniani. Zaka zilitolewa Zikakwamua hali za kiuchumi za Waislamu. Ilifika wakati kuna baadhi ya nchi zakaa zatolewa, wa kupewa hayupo, mali zinarejeshwa katika benki kuu. Ikaanzishwa Wizaratul Auqafi, sio wizara za mambo ya wakfu, wizara za nini, hayo yote na watu walisomeshwa. Na nyinyi ni mashuhuda, unaposikia kuna baadhi ya nchi kuna vyuo vikuu vya Kiislamu kama vile Saudia, Sudani na wapi, katika jumla ya maendeleo yao wanayoyatumia na kuyajenga ni kupitia mali za zaka. Leo wakati tunasoma babu majaa pale nyumbani na baadhi ya wanafunzi wangu, niliwapa mfano mdogo sana. Angalieni tulipofika Waislamu baada ya kulipuuzia somo la zaka. Usisahau maudhui yetu, kusoma na kufahamu. Imamu wa msikiti itazame hali yake, mwalimu wa madarasa itazame hali yake ya kiuchumi, mtazame muadhin na watu wengine. Kwa nini wawe na hali ngumu? Hivi kweli matajiri katika Waislamu hawapo? Na kama wapo, nini kimetufikisha hapo? Moja katika vitu vilivyotuangusha ikatufikisha hapa ni kulipuuzia somo la zaka. Katika watu ambao walipaswa kuonewa wivu kwa maisha ambayo yana unafuu, mwalimu wa madrasa, imamu, muadhini, hawa walitakiwa ni watu wawe na maisha mazuri. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza na umma, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliketi kwenda kusoma Qur'ani, baada ya kuijua yeye akarudi kuja kusomesha jamii. Huyu ni mtu bora sana, mwalimu wa Qur'ani. Lakini mbona ana maisha magumu? Ubora wake uko wapi? Kuna doti katika doti za Uislamu tumezipoteza. Ndio maana tunamuona imamu anakaa Gongo la Mboto, anaswalisha Ilala. Ikifika wakati wa kuondoka, anaondoka kwa timing, watu washapungua mjini saa 5. Tena anapinda kazu. Anakishangaa ukamwona imamu anapenya kwenye dirisha la daladala, anawahi city. Zipo gari mpaka milioni 6, pesa ndogo tu. Laiti Waislamu wangeshika mafundisho ya dini, imamu anaondoka kakosa gari, hata bajaji, hata bodaboda, imamu anashindwaje? Sisi tumeshindwa kulielewa somo hili, tukamwangusha imamu na mwenyewe pia akajiangusha. Mwalimu wa madrasa, tukafika tulipo. Lakini Allah Rabbul Izzati wal Jalal alipolileta somo la zaka, moja katika doti ni kutengeneza na kujenga misingi ya mapenzi, ushirikiano na kusaidiana kati ya anayetoa na anayepewa. Tunaondosha mifundo. Lakini msingi wa pili ni kutengeneza maendeleo. Watu watakwamuka kiuchumi. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, la qaddar Allah, lakini Allah kama atatupa mtihani feni mbili tatu za mbele zikapata itilafu, twaweza tukachangisha wiki mbili, tunatafuta feni mbili ama tatu. Wakati hilo si jambo la kutangaza. Laiti watu wangefata misingi, feni imeharibika, unamuona mtu baadaye kaleta feni mpya. Watu maisha yao mazuri, wameuelewa Uislamu. Feni ya 80,000 tunachangisha wiki mbili, wiki tatu, 80,000. Waislamu walipoteza misingi, kusoma na kufahamu. Kwa hiyo kufahamu ni nini? Jaudatu isti'dadi dhihni lilistinbat, ni ule ubora Wa aina yake wa maandalizi ya kuiandaa akili katika kuzalisha yatokanayo kwenye kile ulichokisoma. Ulishasoma, umezalisha nini? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anauelimisha umma, innama mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi kulliha bilhumma wassahar, wa fi riwaya bisahari walhumma. Rasulullah Muhammad anayasema maneno haya baada ya kuzibitia doti za Qur'ani. Nini Qur'ani inaeleza? Innamal mu'minuna ikhwa. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaelewa, kwa sababu yeye ndio aliyopewa jukumu la kuidadavua Qur'ani ili wafuasi wake waelewe nini wanatakiwa na Mola wao. 44 Nahli ilipowaambia Waislamu wajue mtume kapewa kazi gani. 44 Nahl, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ili uichakate na kuidadavua, kuitafsiri na kuisherehesha kwa watu ili wajue ni mafundisho gani wameteremshiwa. Mchambuaji na mshereheshaji ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume aliposikia Qur'ani inamwambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine Waislamu wote ni sawa na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Lugha kubwa, wataalamu wa balagha wanaita hii ni tashbihun baligh, yani kal ikhwati fi tarahumi wat taatufi wat tahabi, namna gani wanatakiwa waishi Muislamu na Muislamu ni sawasawa na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Maana yake nini? Mtume alisafiri na maneno haya. Laiti Waislamu wataelewa sasa, baada ya kuisoma aya wakafahamu yaliyojificha ndani ya aya. Kumbe natakiwa niishi na imamu wa Dawil kana kwamba ni mdengereko mwenzangu, kana kwamba ni Mrangi mwenzangu, kana kwamba ni Mpemba mwenzangu. Tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tuhurumiane, tupeane nasaha ili kufika twendako. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyapitia mafundisho haya akawaletea Waislamu moja ya tafsiri ya aya hii. Hakika si vingine, mfano bora namna inavyotakikana kuishi Waislamu kati yao, namna gani wanatakiwa kupendana, kuhurumiana, kufanyiana upole, basi waishi sawa sawa na mwili wa mtu mmoja. Kisha akabainisha mwenendo na tabia ya mwili ili Waislamu wasome hapo kwenye mwili. Mwili umefanyaje? Kwani mwili, kiungo kimoja katika mwili kitakapopata shida, basi usambaziana taarifa mwili mzima kwamba mwenzetu paja anajipu, kichwa kitauma, mwili utachemka homa kwa jipu lililokuwa katika paja. Viungo vyote vinasaidiana, na ukifanya maskhara na bwana macho naye hatolala, anamsindikiza ndugu yake paja anaumwa. Hivi ndivyo walivyotakiwa Waislamu wauelewe Uislamu unakuja kufanya kazi gani kwao. Hili maana yake nini? Kusoma na kufahamu. Hili linakwenda kutengeneza wahdatul umma, umoja wa umma huu wa Mtume Muhammad. Kile ambacho nimekuwa nikikikariri mara kwa mara, mara moja kinafumbuka.
Haya niliyasema leo darasani, nimekuwa nikikariri. Hebu tujalie changia 1000 kwa wiki, kwa mwezi anachangia 4000. Waislamu watakusanya kiasi gani? 4000 mara milioni 1 ni bilioni 4 hiyo, ambayo Waislamu watakuwa wanakusanya kila mwezi bilioni 4. Mahesabu ya chini sana. Ili mwaka mmoja ni bilioni 48. Ndani ya mwaka Waislamu watakuwa wanakusanya bilioni 48. Baada ya miaka mitatu tuna hospitali zaidi ya ile pale ile Muhimbili, hiyo ya Waislamu. Bado hamjaomba misaada kwa mataifa tajiri. Tunashindwaje kusoma na kufahamu? Kuna kitu kinawaangusha Waislamu. Walipoamua baadhi ya wasomi kuhubiri mpasuko, wale watu fulani, wale watu fulani, wale watu fulani, hatuwezi kufika. Tumesoma lakini hatukufahamu. Elimu tunazo, tutajitamba, unajua hiki, unajua kile, unajua kile, lakini bado hatujafahamu Allah kwa nini kataka sisi Waislamu tuishi kama ndugu moja. Maneno nayarudia rudia sana haya. Mtu mmoja aliwahi kuthubutu kusema sisi hatuwezi kufanya ushirika na watu wa maulidi. Haya, ushagoma, faida yake nini? Wewe hutaki ushirika, sio ushirika wa kuswali, tutengeneze maendeleo. Mara moja nilipata kusema hospitali ya Bugando Mwanza ni hospitali kubwa sana, lakini ile ni hospitali wa Kristo, ile ni ya Wakristo. Nyinyi wakati mnawapiga mawe mnawasema na nini na nini, wao wana hospitali yao na kuna fungu kubwa linatoka serikalini linakwenda hospitali ya Bugando. Nyinyi yenu iko wapi? Muna kidude kidogo dogo kaka, kama kibanda cha mzimu Kiswaidalia mahala fulani, zahanati ya Waislamu imeandikwa jina pale, sijui Balukuta, sijui Bakwata, sijui nini. Hizi ni taasisi ambazo laiti watu wangeacha kuhubiri mipasuko, tungeweza kuwa na hospitali kubwa kabisa. Na ni kilio chetu. Imamu Ali huyu naamini anajua, na nishawahi kusema zaidi ya mara 10, mkewe alisimamiwa na madaktari, alikaguliwa njia na madaktari wanamume, aliwekwa kwenye kitanda, peleka mguu mashariki, peleka mguu magharibi, wanamkagua njia madaktari wanamume. Laiti Waislamu wangekuwa kitu kimoja, wanaacha kuhubiri mipasuko, tungeuanzisha mradi huu, tungetoka mrithi. Kusoma na kufahamu. Mabwana, tusiisome elimu katika njia moja. Na sisi sasa wafuasi, wanachama, supporters wa Uislamu, tusikubali kuhubiriwa mipasuko, inatuchelewesha. Nilisema kusoma na kuelewa, nilisema, narudia leo, ni jambo la fedhea, jambo la fedhea. Masjidu Dawili huu hapa, alafu nyumba ya nne kutoka hapo kuna Muislamu mwanawe kasimamishwa masomo chuo ama skuli sababu ya ada. Ni jambo la fedhea. Nini kazi ya msikiti? Kijana wa Kiislamu anashindwa kusoma, hata kwa mfano tujalie dini kakosa, anataka kitabu Alwajiz, anataka kitabu Minhaji Twalibina, hana pesa. Nini kazi ya msikiti? Sababu Waislamu tumesoma lakini hatujaelewa tulichokisoma. Uislamu unataka sisi tufike katika level gani? Kusoma na kuelewa. Tunakubaliana.
Kusoma ni wajibu, kusoma ni ibada, kusoma ni wajibu. Kusoma kwa sura yoyote, kusoma kwa maana kuchukua vitabu kwenye elimu ya dini ukaenda kwa shekhe, au kusoma kwa maana kama hii, kuna darasa ukasitisha yako kwa muda ili uyasikie. Pia hapa tulipo, tupo darasani tunasoma, tumo ndani ya ibada. Na aya nambari 11 Suratul Mujadila ikatoa taarifa kwenye faida ya hili, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aya 11 Suratul Mujadila. Allah anatoa ahadi ya maelezo kwamba yeye alivyo kwenye umungu wake huwanyanyua kila kukicha wale walioishika imani ya kweli ya dini hii. Kila kukicha anawanyanyua kwa namna moja ama nyingine. Waumini wote kwa ujumla tunanyanyuliwa daraja, hata kama wewe mwenyewe hujijui, kwa kitendo cha kuwa ni muumini wanyanyuliwa daraja kila kukicha, Allah anasema. Lakini kuna ofa ya nyongeza mbele hapo, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao waliamua kusoma na wakatunukiwa ni Allah hiyo ilmu wakapewa darajat, ay yarfa'uhum darajat, Allah huwanyanyua kwa daraja nyingi zaidi. Yani wenye elimu huwapiku waumini wa kawaida wasio na elimu katika daraja ambazo Allah anawapanga. Wale wasomi wanakuwa daraja juu zaidi. Hii ni kuonesha kwamba elimu ni jambo muhimu na lina faida kubwa sana kwa namna yoyote. Sawa, ulibeba vitabu kwenda kusoma, au uliona darasa mahala ukaketi kama hivi unafuatilia masomo, au ukawa una jambo unakwenda kuuliza. Hizo zote ni katika njia za kusoma, sio yale maneno ya kijoblesi kwenye vijiwe vya Alqasus kwamba mimi kusoma sikusoma lakini siongopewi, yani kutaga mayai siwezi lakini kiviza nalijua. Yale ni maneno ya kwenye vijiwe, lakini kuna faida kubwa kwa sisi kushikamana na imani aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kuna ahadi ya kunyanyuliwa daraja, lakini faida inapikwa hapo endapo utakuwa wewe ni mtambuzi, ni mjuzi, umesoma kwa namna moja ama nyingine. Walladhina utul ilma darajat, 11 Mujadila. Na wale ambao waliotunukiwa elimu Allah anawanyanyua daraja ya juu zaidi. Sasa ili unyanyuliwe daraja ni lazima usome, uipate hiyo elimu. Na ndiyo maana kwenye kile kisa cha kuumbwa Adam, ukienda katika aya nambari 32, malaika walisemaje? Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika surati al-Baqara sura ya pili aya nambari 32. Utakasifu ni wako ewe Mola wetu Allah. La ilma lana, sisi hatuna tujualo, illa ma 'allamtana, isipokuwa kwa lile tu ambalo tayari mwenyewe Allah umetufahamisha tukalijua. Kwa hiyo lazima tufahamishwe, tusome. Tukisoma tutajua na pia tutapandishwa daraja zaidi ya ile daraja ya kawaida. Kuwa wewe Muislamu unayopandishwa daraja yako itaongezeka. Lakini ukitoka hapo lazima uingie sasa katika kukifahamu ulichokisoma. Namna gani tunaijenga jamii yetu ya Kiislamu katika mifumo ya umoja, hata kama ndani ya swala tukatofautiana, yule hakufunga kabisa, yule kafunga juu ya kitovu, yule kafunga chini ya kitovu, yule kafunga kifuani, yule kafunga huku. Lakini namna gani tunatengeneza mashirikiano yetu kuhakikisha Waislamu tunasimama kidete katika kutengeneza maendeleo ya taifa letu la Tanzania, lakini pia maendeleo kama ya jamii ya Kiislamu Tanzania. Yale watu waseme, yale unayoyaona wale Waislamu, Yale unayoyaona wale Waislamu, tukisoma bila ya kufahamu kwenye hili hatufiki. Kuona hili kwamba bado hakuna tulichokifanya kama jamii ya Kiislamu, bado hatuwezi tukaona, kwa kuwa twapatikana misikitini, tuna swali, tuna hivi, tunaona tayari tushapiga hatua. Kumbe bado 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 tuna safari ndefu ya kuutambulisha ulimwengu ujue nini Uislamu na Waislamu ni akina nani. Bado tuna kipande hicho. Wasiokuwa Waislamu wajue Uislamu ni nini na Waislamu ni akina nani. Sio kutukanana, sio kukashfiana, na wala sio kutangaza upinzani kati ya pote na pote, au kutembea na viroba vya mawe barabarani tunaenda kuandamana. Mnaandamana kwenye nini? Wakati mwingine maandamano yanafaa, watu wasielewe vibaya. Kuna wakati maandamano yanafaa, kuna wakati maandamano hayana faida. Lazima tunapotaka kuandamana Waislamu tuangalie tunakwenda kuandamana kwenye nini, na hicho ambacho tuandamania chanzo nini. Lazima tutafute kwa nini hili, sababu nini. Inawezekana kuna mahala tumeteleza, tuanze kwanza kurudi nyuma. Wa idha urifa sababu zala alajab, chanzo kikifahamika mshangao hakuna. Wasomi wako wengi, lakini je, wameitumia elimu yao katika kuhakikisha wanaasisi misingi ya maendeleo ya Waislamu? Hawa wasomi wa dini ni kweli wanaitumia vyema elimu yao katika kuasisi maendeleo ya Waislamu? Elimu yao inachagiza huko? Matajiri wapo, wana mchango gani kwenye utajiri wao katika kuhakikisha jamii ya Kiislamu imepiga hatua kupitia utajiri wao? Wana mchango gani? Na kama hawana mchango matajiri na mali zao, tutafute sababu nini, wao ama sisi? Nini sababu? Itafutwe sababu. Inawezekana kuna mahala sababu ikawa ni wao matajiri wanafinya mali zao, na inawezekana ikawa sababu ni sisi, walitoa mali zao tukatumia vibaya, matajiri wakashtukia kwamba hawa wanatuongopea maendeleo, lakini wanatupiga. Tajiri akawa baki na mali yake. Kwa tutafute sababu za kuwa matajiri pesa hazitoki, na wakitoka wanatoa chenji ya karanga. Haiwezekani. Tuna jambo kubwa la ujenzi wa msikiti unahitaji mamilioni ya pesa. Ndani ya msikiti kuna tajiri anatoa 5,000. Inakuwaje atoe 5,000 tajiri huyu? Tutafute chanzo, kwa nini atoe 5,000 na hali ya kuwa twamjua huyu tajiri. Kusoma na kufahamu. Na moja katika doti ya kufahamu, kufahamu yatokanayo katika mafundisho ya kiibada na yatokanayo katika mafundisho ya kimaisha. Tusifahamu elimu ya dini katika yale yatokanayo kwenye mafundisho ya kiibada peke yake, pasina kuutazama pia mlango wa kimaisha. Kwa sababu Qur'ani iliposimulia kusifu iliangalia dote zote mbili, na ndio ile dua maalumu ambao wanaita ni dua iliyokusanya kila kitu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ni Qur'ani. Mungu aliwapongeza na kuwasifu hawa waliomba, ewe Mwenyezi Mungu tutunukie sisi katika dunia yetu hapa maishani tuwe na maisha bora. Asikudanganye mtu Uislamu ni umaskini, isipokuwa kwenye Uislamu wapo maskini, lakini sio Uislamu ni umaskini. Wapo Waislamu maskini, lakini sio kwamba Uislamu ni umaskini. Tupe maisha bora katika dunia, wa fil akhirati hasana, na kule akhera tupe maisha bora. Tulipoelewa vibaya tukauchukua Umasikini na hali duni tukaubebeshea Uislamu kwamba ule ni Uislamu. Ukimuona imamu kavaa kanzu nzuri, kofia nzuri, sendo nzuri, anatembea na gari nzuri, basi atatafsiriwa tafsiri nyingi, yule yule kadha kadha, yule yule kadha kadha, kila majina atapewa, kwa sababu kuna watu wameelewa vibaya Uislamu ni nini? Ni umaskini. Inakuwaje leo imamu, ustadhi, shehe anatembea na gari? Shehe jamani, la haula wala quwwata. Sasa uwe na bahati mbaya tena uwe na gari kidogo, hela yake imevuka vuka kwenye milioni 10. He, shehe anakuwa na gari kama hii? Subhanal malikil quddus, dunia imekwisha. Sasa nani ambaye anatakiwa aishi maisha mazuri kama sio Waislamu? Kwa sababu Uislamu ndio umefundisha kila kitu, ma faratna fil kitabi min shay, kila kitu. Vijana tunaosoma na wazazi ambao tunasomesha na walimu wasomeshaji, ni lazima wawajenge watoto wao, vijana wao, wanafunzi wao, baada ya kusoma au ndani ya kusoma, kusafirisha akili, ufahamu. Jaudatu isti'dadi dhihni lilistinbat, kuweka maandalizi bora akili inapochukua elimu sasa katika kutoa matawi kwenye kile kimoja alichokisoma, kazalisha nini, kaona nini. Vijana waliposoma vibaya wakaelewa vibaya, walikosa ufahamu. Kuna baadhi ya misikiti nishawahi kusema, wakafukuzwa wazee hawatakiwi, wanaonekana wazee wanachelewesha mambo, wakawatimua wazee. Vijana wanadai uchaguzi ufanyike, alafu mambo yanakwenda kibabebabe tu, kihunihuni tu, kwa sababu watu walisoma lakini hawakufahamu. Leo watu wamesoma hadithi mbalimbali, aya mbalimbali. Mfano, kullu bid'atin dalala, wameisoma watu. Swali linakuja, wameifahamu? Kusoma, mmeisoma hadithi ya Mtume, kullu bid'atin dalala, kila kizuka ni upotofu, kila kinachozuka ni upotofu. Haya ndiyo hivyo, mmefahamu? Anatoka mtu anakwambia sisi tutafanya alichofanya Mtume tu, taib, tutamfata Mtume. Umefahamu maana ya kumfata Mtume? Umeifahamu? Sijui mimi naeleweka eleweka kidogo. Unakwenda mtu unamuuliza, sisi tunafuata nyayo za masahaba katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio wamemuelewa zaidi Mtume. Mbona ilifika wakati kuna masahaba wakati wa Mtume walifanya majambo ambayo hawakuelekezwa kufanya hivyo na Mtume, ima walikosolewa sivyo, ima walipewa go ahead ndivyo, lakini kwanza walianza kufanya wao. Jura hii waliipata wapi wakati wao walielewa kullu bid'atin dalala? Leo mmoja katika masahaba aliingia msikitini kwenye kuswali, baada ya rukui, samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, akaongeza maneno hamdan tayyiban mubarakan fihi. Maneno haya hakufundishwa na Mtume. Katika hiyo kullu bid'atin dalala, ina maana masahaba walikuwa wazushi. Wewe umefahamu vipi maneno haya? Kila mmoja atatengeneza maneno yake, na kitakachofuata Waislamu watapigana pande katika kuifahamu hii hadithi, na wanashindwa kugundua kitendo cha kugombania kuifahamu hadithi hii kullu bid'atin dalala, kitakachofuata ni kutengenezeka udhaifu katika jamii ya Kiislamu. Hawatoweza kufikia malengo ya maendeleo kwa sababu ya kugombania neno gani? Bid'a.
Na leo tunagombania hitima maulidi. Niliwaambia leo darasani kwangu baadhi ya wale wanafunzi wenzangu, wakati sisi leo wasomaji wa leo twagombana, hawa wanataka hitima, hawa hawataki hitima. Amekufa mwanachuoni mkubwa ambaye ananasibika na usalafi, Al-Imamu Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Inaelezwa zimesomwa hitma zaidi ya 1000. Zaidi ya 1000. Al-Imamu Ibn Kathiri mwanafunzi wake anasimulia katika Al-Bidaya, zimesomwa hitma zaidi ya 1000. Huyu ni shekhe katika mashekhe wa kisalafi, mwanachuoni mkubwa sana Al-Imamu Ibn Taymiyyah. Anatokea mtu mmoja Ilala Utandika kule kwa kina Mziwanda, anakwambia hitima hakuna, alafu unamshangaa wewe katika ulimwengu wa elimu wewe nani mpaka unasema neno hakuna? Wewe ulimwengu wa elimu unatambulikwa nani? Amesoma lakini hakufahamu. Wandengereko, Wazaramu, wa Matumbi na makabila mengine huwa tunakaa kitu kinaitwa matanga baada ya msiba. Linawekwa turubai pale nyumba iliyotokea msiba, wakalala siku moja, siku mbili, siku tatu, sio? Lakini katika maziko ya Al-Imam Ibn Taymiyyah watu wamekaa matanga, wamelala makaburini kule kule, hitima zinasomwa makaburini. Si mimi naeleweka eleweka kidogo? Sasa kwenye kufahamu hapa ndiyo kwenye shida. Waislamu, kuna haja ya kurudi nyuma, na maneno haya nitaendelea kuyakariri kwa maslahi ya umma. Wewe unayekubali hitima, hebu tuwe kitu kimoja. Wewe unayekataa hitima, hebu tuwe kitu kimoja. Tukifika kwenye hitima, yule anayesoma hitima asome, asiyesoma akae pembeni. Ikifika wakati wa swala ya alasiri, tukutane kwenye swala, tuachane pale tusipoelewana pale. Hitima isiwamege Waislamu, maulidi yasiwamege Waislamu. Kuna mengi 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 makubwa tunayapoteza. Tuna mengi makubwa ambayo laiti Waislamu tungeheshimu mafundisho ya dini tungepata faida kubwa sana. Bali nathubutu kusema hata wale ambao wanaiona elimu ya dini kama haina maana maana hivi, wallahi watu wangepupia kusoma dini. Waislamu, tupo Tanzania, tupo Tanzania, nchi ya kwetu ujue. Labda nyie, mimi hapa kwetu Tanzania, labda nyinyi kama mna wasiwasi na uraia wenu, nyinyi Waislamu mna mchango gani wa kimaendeleo katika nchi yenu wa Tanzania? Jambo gani Waislamu mtajivunia ambalo lipo ndani ya Tanzania kwamba yale yamefanywa na Waislamu zaidi ya kupambana kwenye uhuru kule? Oh, kwenye uhuru si tuko mbele katika waliopambania uhuru Waislamu mstari wa kwanza, kwenye kujenga chuo kikuu cha hiki hapa nini hiki cha Dar es Salaam, hiki chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio cha Waislamu, cha Dar es Salaam. Waislamu ndio wametoa mchango mkubwa zaidi. Waliotoa 150 na 200 wengi walikuwa Waislamu, wengine walitoa shilingi 100, shilingi 30, shilingi 50, wengi walikuwa sio Waislamu. Kwa sababu sio mada tungeizungumza hiyo, kwa sababu na magazeti ya historia tunayo. Lakini sasa kuna kitu gani ambacho kimeachwa vizazi kwa vizazi watakuja kusema wazee wetu wa Kiislamu waliyafanya haya? Waislamu tubadilike. Maneno yamekuwa mengi kulikoni vitendo. Ujanja ujanja umekuwa mwingi sana, hakuna kinachoonekana. Niliuliza mahala pamoja, na hata hapa naweza nikasema, lakini si waulizi maimamu mkanijibu. 70% ya misikiti Hawana orodha ya mayatima, orodha ya wajane, orodha ya wagane. 70% ya misikiti hawana orodha hiyo. Kamuulize imamu, nahitaji watoto yatima katika kanda yako hii, waumini wako una mayatima wangapi? Imamu ajue, atabahatisha tu, wapo kama 22 hivi, alafu ataenda kutengeneza. Wajane wangapi? Kama anatokea mtu anataka kuwasaidia akina mama wajane walioondokewa ili awasaidie, hakuna orodha msikitini. Hii ni shida. Tumesoma dini tumeibakisha kwenye kuswali na kufunga, hatujaileta dini katika practical, katika mfumo wa maisha, tukaiakisi kimatendo dini, kwamba unaiona ile dini ile pale ndiyo dini. Hakuna msikiti wenye kitega uchumi, na kama kuna msikiti una kitega uchumi, fuatilia zaidi kitega uchumi cha msikiti cha watu fulani katika msikiti. Taniwia radhi kidogo. Yaani mimi nazungumzia kusoma na kufahamu ili tuiakisi dini kwa matendo. Lazima dini ikishasomwa ifahamike kwamba dini inatakiwa tuiendeshe vipi, tutoke hapa tulipo. Juzi nilifanya kongamano pale katika ukumbi mmoja, kongamano la mwaka mpya limerushwa rushwa katika mitandao. Mmoja katika vijana wasomi wa Kiislamu aliuliza, mfano una nyumba, nyumba yako umeipataje? Una gari, gari yako umeipataje? Una bodaboda, bodaboda umeipataje? Subhanallah, Allah atustiri na atusamehe. Unaweza ukatafuta katika hao Waislamu wanaomiliki mali hizo, pengine asilimia kubwa wamepata mali hizo katika njia za haramu, njia za ujanja ujanja. Mara moja nilipata kusema kuna msikiti mmoja, tukio lilitokea mbele yangu. Kuna mtu amekuja kutangaza shida, anauguliwa na mtoto, inabidi mtoto akatibiwe nje ya Tanzania. Ni zaidi ya miaka 15 tukio hilo, misikiti ya mjini kusiutaji. Ikachangishwa pale pesa. Wakati wa kuhesabu, mmoja katika viongozi aliminya nyekundu kwenye dole gumba. Kumbe kuna mtu lile tukio kaona jamaa kaipinda pinda nyekundu na kaiminya kaitoa kwenye mahesabu. Walipomaliza kiasi gani, kiasi fulani, kuna mtu akaenda akavuta lile dole gumba, nyingine hii hapa. Anafedheheka kwa sababu ya 10,000. Sasa hapa ndiyo pa kuanzia. Nini kilichomsababisha kiongozi mpaka afiche 10,000? Yake tu dhaifu ndio alivyokuwa hivi, au hatumthamini na kumjali, anaamua ajikasimie? Kabla ya kumjadili huyo katibu, huyo imamu, tutafute sababu. Huyu ni dhaifu tu ndio tabia yake, au hathaminiwi, anaamua kujigawia? Tukiweka mifumo ya kuwathamini maimamu kwa mipango madhubuti, hebu tuwatazame maisha yatakwendaje. Wakati unamlaumu imamu, adhuhuri tunaswali saa 7:15, anachelewa. Alikuwa wapi? Na kama alikuwa kwenye meza yake ya nazi, kwa nini yupo kule? Nani kasababisha awe na meza ya nazi? Kusoma na kufahamu. Kusoma na Waislamu leo tulipofika, hakuna wa kumlaumu, tujilaumu wenyewe. Hebu sasa tukae kae sana vikundi vikundi kujadili Vipi maendeleo ya Waislamu? Tutafute fikra ya kufanya. Leo hii unaweza ukakuta ofisi ya Muislamu, tajiri Muislamu, watu wanapokea mshahara tarehe 38, mpaka unashangaa nini faida ya wewe kuwa Muislamu? Tarehe 40 watu wanapata mshahara, yani mwisho wa mwezi mshahara, sio mwanzo wa mwezi. Mwisho wa mwezi kuanzia tarehe 25. Wewe si Muislamu? Kwa nini unawaweka watu mpaka tarehe 3 hujawapa mshahara wao? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwataka watu walio na kazi na vibarua kuwajali vibarua wao ili waipende kazi. Mtume akawaambia, a'til ajira ajrahu kabla an yajifa araquhu, mpe mwajiriwa wako, kibarua wako posho yake kabla halijakauka jasho lake. Tunalipana mshahara tarehe 35. Yaani mtu kwa sababu yeye ana uhakika wa kula, hadaiwi kodi ya nyumba, basi wala hawajali wafanyakazi wake kwamba wanakoishi wanakutana na madhila gani. Hebu wapeni posho zao ndani ya wakati, wagombokane na wenye nyumba, wakatoe ada za watoto wao madrasa na shule. Wapeni mishahara mapema, tarehe 32, 35. Katibu tena wa msikiti kuna posho ya imamu mpaka tarehe 40 anazunguka tu, anachezea funguo namna hii. We katibu katika taasisi ya dini, mwisho wa mwezi ushakuisha, tupo mwezi mwingine, bado maimamu hawajapata posho zao, we umuogopi Mungu? Mtu bado anazunguka na bwana la usafi tu, tete anasafisha mabusati haya. Tarehe ngapi? Tarehe 5. Bado si inshallah nitapata tu. Na mwenyewe kashakubali matokeo kwamba yeye anapata posho yake siku yoyote atakayoamua kiongozi. Tumesoma lakini hatujauelewa Uislamu. Yaani hatuuishi Uislamu. Mara moja tukasema hizi kalenda za mshahara Januari, leo tupo katika Mei, si ndio? Yaani Julai. Tupo katika Julai, si ndio? Nani anakukatazeni nyie hapa msikitini kupeana posho zenu kwa kalenda Hijiria? Tukafuata kalenda hii. Mnakatazwa na nani? Wewe una wafanyakazi nyumbani kwako, kwa nini huwalipi kwa kalenda ya Kiislamu? Mnakatazwa na nani? Baraka kusema tunaone, anakuoneni nani? Unayemfanya kazi house girl, unaye house boy nyumbani. Hebu angalia leo mwezi ngapi leo? Leo mwezi 25, 26, mpe posho yake. Mmeng'ang'ania tarehe hizi za mishahara, hizi za mishahara serikalini. Nyinyi ya kwenu nyinyi fanyeni kwa kufuata kalenda hii. Tumesoma lakini bado hatujafahamu. Hatujafahamu. Muangalie Muislamu anapopeana mkono kwa kusalimiana na Muislamu mwenziwe, alafu tazama matawanyiko yao pale baada ya kusalimiana, wanaondokana vipi pale. Hao ndio wanajiita masapota Uislamu na wana uchungu na Uislamu. Yaani mpaka kwenye kusalimiana kwao usanii, mpaka kwenye kusalimiana usanii. Hatuwezi kufika. Vijana wenzangu, wazee wangu, hebu kila mmoja sasa arudi katika mstari, tuijenge dini hii. Leo ukiingia katika sheria, kuna mlango maalum kwenye sheria unaitwa babu al-ijtihad. Tuna al-ijtihadu wal mujtahidu. Kuna mtu anaitwa msomi wa sheria wa viwango vya juu, anaitwa mujtahid katika lugha ya sheria. Mwanasheria ama msomi wa sheria wa viwango vya juu, huyu naye ana daraja zake, wamegawanyika hawa.
Na kuna kanuni ya fatwa zao. Lakini wasikilize wasomi wa leo, walichokisoma kingine, wanachokwenda kukieleza kwenye jamii kingine. Wamesoma hawakufahamu, wamesoma hawakufahamu. Namna alivyousoma mlango wa ijtihadi katika sheria ndivyo yeye anavyoieleza jamii. Sana waomba Waislamu, kila wakati ama kila zama zina watu wake. Ukitegemea sasa hivi aje Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi, umenoa, hawezi kuja. Mashehe wenyewe ndio sie tunatosha, hatutoshi, ndio ishatokea. Yaani wewe kuwa shehe wako ndio sisi, wenzako walikuwa shehe wao akina Sheikh Hassan ibn Amiri, akina Imamu Nawawi. Nini cha kufanya? Kuridhika mpango wa Mungu kwamba sisi ndio watu wa zama hizi, na kila mmoja kusimama kidete. Tuache kuangalia maslahi binafsi, vipi tutaisaidia jamii. Mapote mangapi yapo? Kuna watu wa tasawuf, masufi, ambao wao wamegawanyika katika mapote zaidi ya 13 katika hizo turuku sufia. Hayo ni mapote. Kuna Hizbu Tahrir, pote hilo. Kuna Ansaru Sunna, pote hilo. Kuna masalafi, pote hilo. Kuna Salafi Jadidi, pote hilo. Yako mengine tukiyataja utashtuka, hili nalo limo. Basi kaa huko huko ulikokaa, lakini fikiria namna gani utausaidia Uislamu na jamii ya Kiislamu. Fikiria Waislamu, kuna wakati ujua tufikirii. Angalieni taasisi za Kiislamu, mtanisame, zilizoanzisha mashule, asilimia kubwa hazina msaada na vijana wa Kiislamu. Ni shule za biashara. Unaambiwa shule ya Kiislamu ada milioni 4, mtoto wako anasoma shule ile, ada milioni 4. Yani ni shule za biashara. Watoto wa maskini hawezi wakasoma. Na tunahitaji Waislamu tuwe na mainjinia, tuwe na madaktari, tuwe. Sasa leo shehe anapelekwa hospitali, watu wakiangalia, pengine sio Muislamu daktari mwenye zamu pale, na huna unayemjua pale hospitali, una da, huyu si ndio yule shehe tusiyempenda huyo, anapigwa sindano ya sumu, qalu inna lillah. Tunawezaje kuwasomesha vijana wa Kiislamu elimu ya dini na elimu ya sekula, hata wakapiga hatua ikaonekana Tanzania kuna msaada wa kutosha katika sekta ya elimu ya dini na sekula katika nyanja mbalimbali. Leo unakwenda kwa mfano Wizara ya Elimu, unaenda unakutana na mmoja na huyu Muislamu mwenzio, shekhe huyo Muislamu unamkuta hapo kusema asalamu alaikum hawezi. Sio habari ya dini, ile kusalimia tu kwa dini hawezi. Ndio Muislamu yuko wizara, na Waislamu wanazo nafasi. Sasa mpe maiki, mmemwalika huyu kiongozi yuko Wizara ya Kilimo, sijui wizara gani, ndio kiongozi Muislamu, mpeni maiki, ndio anasalimia, anataka kutoa neno, salamaku. Ndio kasalimia hapo salamaku. Na huyu kasemaje hapa? Hata kusema asalamu alaikum hawezi. Tunapo Waislamu wanapata nafasi. Waislamu gani? Hata kusema alhamdulillahi rabbil alamin, aya hiyo hiyo moja hajui. Kajitahidi atasema arandurira, au hiyo ikatoka arandurira kulwala wadu, ndio yuko wizarani Muislamu huyo. Lakini yale yashatokea. Nataka niwaambie maneno ya wataalamu wa mantiki, logic, Ni mnaita logic wa sekula. Wanasema innahu laisama yanfailu falkullu yufalu. Hakuna kinachojifanya chenyewe, kila unachokiona kimefika hapo kilipo kimefanywa. Wale unayemuona waziri, katibu wizara fulani, mkurugenzi katika idara fulani, jua huyo kapambana mwenyewe, hajaandaliwa. Lakini nataka niwaambie ambacho baadhi yenu hamkijui. Asilimia kubwa ya wenzetu wa Kristo, kila unayemuona kaandaliwa kuwa vile, na pengine hajafika alipoandaliwa. Ameandaliwa, watu wanaandaliwa, huyu aende kuwa nani? Waislamu amkeni, acheni kugombania maulidi na hitima. Wakati mnagombania maulidi na hitima, wenzenu wanatengeneza mikakati ya maendeleo na kuishika dola. Nyinyi mnagombania maulidi huku, bidaa, dhalala, wenzenu wanachukua mipango. Nyinyi mnahangaika na bidaa. Basi hata maneno haya kuna mtu atakuja atapona. Ndio nini? Nataka si tukae kae tu, tukishamaliza Allah salamu alaikum wa tunaenda kulala. He? Kwani si wakimbizi hapa? Na sisi tunayo pati ya kuijenga nchi yetu, lakini tunaijengaje? Tukusudie kuwaandaa vijana. Maneno haya meupe hayahitaji tafsiri haya. Tusome, tuelewe, tuandae vijana. Akija aliyekuwa sio Muislamu mtendee nini? Yaani wao wenyewe wakienda wa appreciate, Waislamu bwana, watu wakasifu wenyewe. Kila anayekuja katika ofisi yako mtendee haki. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Huo ndio Uislamu, usomwe hivyo, uelewekwe hivyo. Tunajengaje Uislamu? Nataka niwaambie maneno, akili zilivyokufa. Leo kuna misikiti mainjinia sio Waislamu. Maneno magumu kidogo eh? Najua yatajadiliwa. Mainjinia Waislamu wapo, hawapewi tenda kujenga msikiti. Maneno mengine haya sio ya kuongelea chumbani, watu waambiwe tu. Watu waambiwe tu. Maana ya almuslimu akhul muslimi nini? Muislamu ndio anakufa njaa. Kazi unazo wapi kazi Waislamu wenzio? Umesoma Uislamu gani wewe? Unaupigania Uislamu gani wewe? Waislamu wenzio wapi kazi? Bora kama umemnyima huyu kazi kwa sababu myayushaji, si fundi kweli. Lakini kama mtu vigezo anavyo na ni fundi, apewe kazi Muislamu. Waislamu akili zimekufa. Akili zimekufa. Yaani hapa ili wakuelewe, tangaza maandamano. Tunaenda kuandamana nini? Wakati mnakwenda kuandamana kwenye hilo hilo ambalo mnalililia, sababu nini? Mnaweza mkaenda kuandamana mnagombana serikali, kumbe sababu nyewe wenyewe. Sababu inawezekana ikawa rudi nyuma, jipangeni tu. Haiwezekani kocha akapanga wachezaji wewe na wewe na wewe 11 ingieni uwanjani mkacheze. Kocha panga position, wewe goalkeeper, wewe fullback ya kulia, wewe sijui ndio. Tunaenda kucheza, kila mmoja anajua namba yake. Twendeni tu, kila mmoja akajua mwenyewe kwenda kucheza huko huko. Tunakula sita. Tunakula sita. Kwa ni lazima tujipange. Waislamu tuamke. Uona Uislamu kuzunguka na tasbihi tu wakati wote ndio hilo hilo basi. Yako mengine mengi ya ni jukumu letu Uislamu kufikisha hapo. Unajisikiaje katika nchi yako ikitokea zamu rais wa nchi yako akawa Muislamu alafu akawa muadilifu, ama waziri akawa muadilifu mtiifu, ama mbunge akawa muadilifu mtiifu, ama mwenyekiti wa serikali ya madiwani, mumemuandaa, nenda kapige kazi, usiende kuharibu kwenye nchi, utautukanisha Uislamu.
Itaonekana Waislamu hovyo. Unapofanya kazi vyema unaupa heshima nini? Uislamu, kwamba Waislamu ni watiifu, wako makini, sio wa binafsi. Haya, wale wanaandaliwa na wanapewa mafunzo kidogo kidogo. Nataka kutamba tu yule waziri mkuu wetu mmemwandaa nyie mpaka hapo alipofika, nyinyi mnahusika nini? Mchango wa shule hamjamchangia. Kwa hiyo na yeye atafanya anachokijua. Akiitwa na share na uchuna. Nyinyi mashehe mnajali watu. Wewe utabakia katika position yako, akikuhitaji kuja kuvunja nazi na kutia fatia ndio utakwenda hapo hapo. Ukishakula hela yako nenda. Lakini wenzenu mawaziri kule kwa wachungaji hawaendi kwa mawaziri, mawaziri wanaitwa na wanaenda. Haya maneno nasema meupe, anaitwa njoo na anakwenda. Anajua thamani ya yule kamuandaa, anajua nini maana ya mchungaji, anajua nini maana ya padri. Sio kukimbilia barabarani na maji, takbiri takbiri. Mmejipanga nini? Nini mmejipanga nacho? Mna hospitali nye? Limekuja bomu limetimka limekukwangua sikio, unaenda wapi? Unaenda kwa wale wale. Hamna mlichojipanga nacho. Kwa Waislamu, huu ndio ujumbe wangu wa leo, tusome na kufahamu. Yaani mimi maneno yangu ninachokikusudia, elimu yetu tuipeleke katika ibada na tuipeleke katika mfumo wa maisha. Mfanyabiashara anatakiwa asimame namna gani Uislamu unamfundisha katika biashara zake. Acha kuwapiga watu kwenye simu. Wewe mwenye maduka ya simu usiwapige watu. Kama used waambie used, mpya mwambie mpya. Yatufuate tu yakisi dini inavyotaka. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kila mmoja na shughuli yake. Kaa sawa sawa namna gani dini yako inakutaka. Leo nyi mashuhuda, vijana pale Kenya wamefanya maandamano, kama mmefuatilia. Kuna mmoja yule aliulizwa kiongozi wenu nani? Akasema sisi hatuna kiongozi. Basi kuna watu Tanzania wanasema na sisi tuandamane. Ule upuuzi. Yaani watu wanaandamana mpaka wanasema hawana kiongozi, alafu ili iwe nini sasa? Yaani hizo ndio fikra za baadhi ya watu. Watu wanaliingia jambo hata hawajui kiongozi nani. Nyinyi sijui mnanielewa elewa? Wakati mwingine mnachezewa shere nyinyi na yani yule yule mnaenda kumpigia kelele ndo kaleta mtu wake anakuja kuanzisha chokochoko ya maandamano. Kama unielewi subiri ukiwa kwako utaelewa. Yaani kutoka kwao wenyewe anakuja mtu kwenu anajifanya kama tufanyeni maandamano, kumbe yule katika wao mnakamatwa nyinyi tule, mbona huyu akamatwi? Nyinyi mnaelewa hivyo eh? Mbona huyu mwenzetu akamatwi? Kumbe yule kaja kufanya kazi ya kupembua hapa, kwani wakorofi akina nani? Basi anaonyesha tu. Ukimwona mtu kavaa kanzu ana kilemba begani ndio huyo huyo. Kamata huyo. Yeye anazunguka ajifanya kakimbia hawajamuona. Kumbe wanajua mpaka alipokimbilia. Hizi ngoma zingine usicheze kabla hujajua mpigaji ni nani, kabila gani na ni ngoma ya nini. Sio kila ngoma unacheza tu. Utacheza ngoma za mashetani. Waislamu wanatekwa akili, kila ngoma wanacheza. Ngoma gani? Mimi na mimi sinacheza, si ngoma tu. Sio ya kwenu Mruguru wewe. Dogoli hili la mashetani Uzaramoni. Hivi nyinyi mnanielewa ninachokisema eh? Twendeni kwa mipango Waislamu. Tukipata watu 10 wamekuelewa, wataelekeza watu 10, wataelekeza watu 10. Matokeo yake Waislamu Tanzania watakuwa ni watu wenye mipango zaidi kulikoni kelele. Imamu Shafi alitoa mfano, nimalize hapa. Imamu Shafi alitoa mfano, akatutaka sisi tuwe kama simba, tusiwe kama mbwa. Simba anaweza akawa mwituni katulia kimya. Wewe ukitembea porini kule unanyata, unaogopa simba. Wakati mbwa anapigwa mawe huku anabweka, wow, wow, watu wanampiga mawe watoto.
Kwa hiyo wakati mwingine kelele hazina faida kama hazina matendo. Kelele hazina faida kama hazina nini? Matendo. Ifike wakati tuwashauri walimu zetu, viongozi wetu kwamba sawa, tunasoma dini, tunaswali, tunafunga. Nini mafundisho ya Uislamu kwenye maendeleo ya Waislamu kwenye maisha yao? Tufike hapo. Habari ya kuswalisha na imamu ambaye kavaa kanzu tatu bado mgongo unaonekana, ishakwisha muda huo. Imamu anajaa, hali ngumu kabisa. Waislamu mko wapi? Imamu wenu anateseka. Mko wapi Waislamu? Imamu wenu ana hali ngumu. Nini mchango wenu Waislamu? Mnamtazamaje imamu wenu? Anakuswalisheni, anafanya, anaosha maiti zenu, anaozesha ndoa zenu, lakini imamu ana hali ngumu na nyinyi hamuna mpango. Mko wapi Waislamu? Tuamkeni. Matajiri wapo watu, mali wanazo. Niseme taratibu, wali wengine wananunulia mpaka mahawala zao magari. Subhanallah, kama una nguvu ya kumnunulia mwanamke gari, wewe unashindwa kumnunulia gari imamu? Muogope Mungu. Unashindwa. Nyumba zote za wakfu zilizotolewa zinakwisha, watu wanauza tu nyumba za wakfu na woga hawana. Watu wametoa nyumba zao kwa ajili ya dini, watu wanauza, wanagawana hela. Turudi nyuma, tukae mkao wa sawasawa. Ukiishi miaka minne mitano, hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya Uislamu. Hii dunia tu, huwezi jua unakufa kesho, kesho kutwa. Una mchango gani kwenye Uislamu wako? Una mkakati gani kwenye Uislamu wako? Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tusome na kufahamu tulichokisoma ni nini, na kurudisha nyuma. Kama tulisema Mwenyezi Mungu ameileta sheria ya zaka kuwajenga Waislamu kwenye mapenzi, umoja, ushirikiano na kuhurumiana, na matokeo yake umoja wao. Usikubali mtu kuja kukugawa. Usikubali mtu kukugawa uachane na Muislamu mwenzako. Huyu anaturudisha nyuma. Huyu anaturudisha nyuma. Tutadumaa tulipokuwa. Maneno yamekuwa mengi sana. Tunafanyaje? Madrasa ziko nyingi, ziko ubavuni kwa mtu. Akifa mwenye nyumba watoto wanagawana na madrasa wamegawana. Ishakufa. Mtaani hakuna watu wa kuchanga wakanunua nyumba wakaweka madrasa. Tufike huko Waislamu. Tutoke kwenye mazoea. Tuangalie mbali zaidi. Wewe unakotoka kwenu Gongo la Mboto, Chanika huko, kamuulize imamu wako. Imamu, hapa msikitini kuna orodha ya wazee, kwamba hawa ni wazee wa eneo hili hawajiwezi. Akitokea mtu atazamwe kwanza nani? Wazee. Wazee, watoto ndio hao. Kuna mayatima, kuna kina mama wajane ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa hal tunsaruna wa turzakuna illa bidhuafaikum, hakika ninyi hamunusuriwi na majanga mbalimbali na wala hamumiminiwi riski kwa sababu ya kuzingatia hawa wanyonge. Katika wanyonge akina mama ndio hao unapata wajane, watoto mayatima, vizee hivi. Haiwezekani msikiti mwaka unakwisha haujawahi kusaidia wazee, hata mzee mmoja hajasaidiwa hapo, kuna tatizo mahala. Maimamu mlioko hapa, hebu tubadilishe fikra. Mzee fulani anaumwa, mswaliji wa msikiti huo, msikiti haujamsaidia hata mara moja hospitali kwenda kumfanyia tiba. Ndio kazi ya msikiti. Kana almasjidu ballamana almuslimina fi hayati almustafa sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume msikiti ulikuwa ndio bunge la Waislamu. Mikakati yote ilikuwa inajengwa msikitini, mipango yote. Hakuna yoyote atakaye kuja kusema nataka kibali cha muhadhara huu, kwa sababu unafanyika wapi? Msikitini. Hakuna kibali. Nafahamu kwa sijui. Nadhani muda umekwenda, ni muda wa adhana, na bila shaka kuna taratibu za masuali. Naomba tuamke, Tuache kumegana, kutukanana, kukashifiana na kujifanya wewe unajua kila kitu. Utarudisha nyuma watu. Adharakta shay'an wa fatatka ashiya. Umejua jambo moja, kuna mengi makubwa yamekupita huyajui. Usijifanye unajua kila kitu. Hakuna elimu hiyo. Mimi nadhani niishie hapa, muda wa adhana na maswali. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.